Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mpenzi wa burudani Dawa, leo tuko na Khudam ambaye atajitambulisha kwa majina yake kamili.
Majina yangu kamili kiuhalisia naitwa Mustafa Ali, lakini jina la kiusanii na kiutendaji ni Khudam, na ambalo ni maarufu zaidi.
Mmewezaje kuandaa shughuli kubwa kama hii? Kwanza hongereni.
Shukrani ni mipango na kujiamini pamoja na kuthubutu. Ni silaha kubwa sana. Ukisema mimi naweza, unaweza.
Wakati mnaandaa mliweza kukutana changamoto gani kuandaa kitu kama hiki?
Changamoto zipo kwa sababu first is first, mwanzo ni mwanzo tu, kwa sababu kuna kuwa na vikwazo, kukatishana tamaa, hawataweza au inakuwaje, hakuna. Tumezoea kuona katika hali tu ya kutendewa, waje kuperform tu, lakini hapana mawinyi, si unajua. Yani short ni changamoto kubwa katika kukatishana tamaa. Siku zote katika jambo lenye mafanikio na zuri, changamoto kubwa ni kukatishana tamaa, lakini katika mambo mengine Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa anatuongoza katika hilo.
Tukiangalia wahitaji ni wengi, ambao wanahitaji ni watu wengi. Lakini kwa nini mlifikiria watoto yatima?
Ndio. Yatima kwa sababu ninaona kitu ambacho kipo lakini kimesahaulika sana. Kwa sababu tunajaribu kuona mambo mengi wanafanya katika vichwa vya habari tofauti tofauti, lakini tunasahau kwamba tunao wadogo zetu, wanetu ambao wamepoteza wazazi wao na wao wanahitaji faraja, na huwezi jua katika hawa yatima huenda wakatokea watu kina Khudam wengine, kina Hussein Bob Shaki wengine, unaona, kupitia jambo kama hili.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyoamua kufanya jambo kama hili, huwezi jua tunatengeneza katika mazingira ya aina gani. Lakini kingine kikubwa zaidi kwamba ni kuwafariji kama kichwa cha habari kinavyosema, kwa lengo la kuwatoa ule upweke wajihisi na wao kama ni watoto wengine ambao wana wazazi wao.
Ndio.
Hicho ndio kikubwa.
Shukrani sana. Huyo alikuwa ni Khudam ambaye ameweza kuongelea kuhusiana na watoto yatima kwamba tunawasahau, basi tusiwasahau, tuwe nao karibu, tuwape ile faraja yetu. Hii ni Burudani Dawa.